Huu ni mchakato, na tukatoa mfano wa vyuma vinavyokuwa vinachakatwa. Sasa pale tuchukulie mfano wa utengenezaji wa yale mageti. Utengenezaji wa mageti mnaelewa. Na saa tunavunja vunja vyuma, yani namna tunavyovikata vile vyuma kana kwamba vile vyuma havitafanya kazi tena, lakini tunavikata ili ndio kiwe cha maana. Sasa kikibakia kile kile kimoja, ikibakia ile nondo moja, umaana unakuwa haupo, mpaka tuikate kate, tuikate kate, baadaye tuichomelee chomelee, tuiunganishe unganishe, alafu baadaye tunatoa geti ina muundo fulani, lina maua fulani. Ukiviuliza vile vyuma vilivyovunjwa vunjwa pale, kwanza vinakuwa vimenuna, yani kama vingeweza kuongea vingesema huyu mtu ana roho mbaya, kulikuwa kuna ulazima gani wa kunikatakata namna hii? Kwa nini anikunje? Kwa nini anichomelee? Si unanielewa? Vingelalamika. Lakini ukimuuliza fundi anakuambia kuvunjika vunjika kwake na kuchomelewa kwake ndio umaana wenyewe. Sasa praise God. Kwa hivyo mtu lazima ajiandae kuchakatwa, na mchakato unaweza kuhusisha hizo hatua za maumivu, hatua za mateso. Petro wa kwanza 5:10 na Ayubu 23:10. Petro wa kwanza 5:10 na Ayubu 23 mstari wa 10. Sometimes mimi huwa nawaambia watu, wakati mwingine kupita kwenye maumivu wala hata sio laana, ni mchakato.